Yes, bana, Harmonize ameendeleza mwendelezo wa kuweza kuomba msamaha kwa Posh Queen na tumeona ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Posh Queen akizungumzia masuala ya Bukua Milioni. Ni kampuni yake ya kubashiri ambapo Posh Queen yeye ni kama balozi ukiachana na mapenzi, lakini pia ni balozi wa Bukua Mamilioni. Sasa Harmonize ameweza kuposti hiyo video kwa kusindikiza ujumbe ambao kidogo umeweza kuacha watu midomo wazi kwamba hawaelewi kwamba watu wameweza kurudiana ama ni biashara ambayo inaendelea, vitu kama hivyo, kwa sababu unajua masuala ya ubalozi kuna mikataba ambayo ameweza kusaini, labda pengine kwamba anaendelea pale ambapo ameishia ubalozi wake, lakini kuna wengine kusema kwamba hawa watu wamerudiana, haiwezekani Harmonize jana aweze kuposti baadhi ya caption ama maneno kuhusiana na penzi lake kwamba ameweza kulimisi. Lakini kitu kingine ambacho ameweza kuzungumzia, kuna maneno ambayo ameweza kuyaongea mara baada ya kuweza kuposti hii video, yani kimaanisha kwamba caption is like kwamba hawa wawili wameweza kurudiana. Sasa nakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika mara baada ya kuweza kuposti video ya Posh Queen akizungumzia masuala ya Bukua Milioni. Harmonize ameandika hivi: Madam Boss, and then akaeka akamtagi kwanza Posh Queen, akaeka emoji za kopa kopa akiashiria upendo, and then akaendelea kusema hivi: ameushinda moyo, yani kwamba Posh Queen ameushinda moyo wa Harmonize na yupo hapa kueleza jinsi ya kuweza kushinda mamilioni. Of course ukiplay your video utaona jinsi gani ambavyo Posh Queen akiwa anazungumzia haswa kuhusiana na masuala ya Bukua Mamilioni. Of course tunafahamu kwamba yeye ni balozi. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba ameushinda moyo wake, lakini pia Posh Queen yupo kueleza jinsi gani ya kuweza kushinda mamilioni. Akatagi Bukua Mamilioni. Guys, so kila kitu unaweza kuacha maishani mwako, vingine kufa navyo. Yani kwamba anamaanisha kwamba ukiachana na masuala mengine ambayo yameweza kutokea, lakini yeye moyo wake ameweza kupeleka moja kwa moja kwa Posh Queen. Yani kwamba Posh Queen ameushinda moyo wa Harmonize. That's why Harmonize ameamua kwamba afe na vitu ambavyo vinampa furaha. Yani kwamba guys, sio kila kitu unaweza kuacha maishani mwako. Yani kwamba sio kila kitu ambacho wewe unaweza kuacha maishani mwako, lakini vingine unaweza kufa navyo. Sasa Harmonize bwana hakuishia hapo. Mara baada ya kupost hiyo video, akaenda pale katika upande wa Insta story akashusha maneno fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine tumeipitisha kwa alama ya tiki kubwa kabisa kwamba hawa watu wawili wako katika penzi, yani kwamba wamerudiana ama walikuwa wanafanya drama, kitu ambacho kimeweza kutrend kwa takriban wiki moja, pindi ambapo hawa watu wawili kuweza kuachana. Na of course Harmonize ameweza kuzungumzia haswa kuelekea katika siku ya birthday. Tunafahamu kwamba Posh Queen anaelekea katika siku yake ya kumbukumbu ya kuweza kuzaliwa kwake. Sasa nitakusomea kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumza haswa katika upande wa Insta story. Harmonize ameandika hivi: my wife, she is now the managing director Bukua Milioni. Mimi wacha ni deal nao huko kwenye muziki. Thanks baby, let's help people and make some. Akatagi Posh Queen vile, and then akaka emoji ya kopa, and then tell me what you need for your birthday. Then I only ask for a baby girl. Let's make gang with 5 members. Nitarudia tena. My wife, she is now the managing director. Yani kwamba Posh Queen ni kwamba sasa hivi ni manager director wa Bukua Milioni. Yeye Harmonize kitu ambacho ameamua ni kwamba kushindana huko katika masuala ya muziki. Yani yeye kaamua kuweka nguvu katika masuala ya muziki, lakini katika masuala ya Bukua Milioni manager director ni Posh Queen. Sasa kitu ambacho ameendelea kusema kwamba thanks baby, akimshukuru baby wake, let's help people, kwamba waendelee kuwasaidia watu and make some, na kuendeleza kutengeneza vitu. Tell me what you need for your birthday. Yani kwamba Posh Queen azungumze chochote ambacho anahitaji katika siku yake ya kuzaliwa, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, yani kwamba birthday yake. And then I only ask for a baby girl. And then kwamba ameomba kwa ajili ya mtoto wa kike. Let's making gang with 5 members. Yes, huyo bwana ni Harmonize akijaribu kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo sasa hivi mipango yake ilivyo haswa kwa Posh Queen, lakini kitu ambacho kimekuwa surprise kwamba ameamua kuachana na masuala ya Bukua Milioni, yani kwamba kudirect, yani Harmonize ni manager director, lakini sasa ameona kwamba ampatie cheo Posh Queen cha manager director Bukua Milioni, and then yeye afocus katika masuala ya muziki. Kama unakumbuka hata kwa Kajala the same pia.
Aliweza kumpatia umeneja, yani akawa ni meneja wa Konde Gang, lakini mwisho wa siku baada ya kuachana kila mtu akaendelea na hustling zake. Lakini kwa sasa hivi imejirudia tena kwa Posh Queen, ni kwamba amempa umeneja director wa Bukua Mamilioni. Lakini pia kuelekea katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, Harmonize amemwomba Posh Queen amwambie chochote nini ambacho anahitaji katika siku yake ya kuzaliwa, kitu ambacho kiukweli lipenzi bwana, aha, hatari bwana. Of course nilikuwa nakuletea update kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Posh Queen limerudi tena, yani kwamba mapenzi moto moto amerudi tena mpaka kuweza kupeana cheo. Hapa ni Top Mastori, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina ziada, tukutane pale mjini YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Mara baada ya kufanya hivyo, basi tayari ushakuwa mwana wa familia wa Top Level kuweza kupata update kalikali ambazo African Voice atakuwa na kupigia story. Signing out, bye bye.